Wengi katika kutafuta makimbilio, wengi wanakutana na ukatili wa kijinsia mara ya pili na kuhatarisha maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi katika kutafuta msaada na makimbilio, wengi wameangukia katika mikono ya manabii. Ni wakati sasa ambapo kanisa linatakiwa kusimama na kuambia na kuwapokea na kuwa makimbilio ya wanawake ambao wananyanyaswa, watoto wanaonyanyasika waweze kukimbilia katika nyumba za ibada kuliko kukimbilia katika mikono ya ambao hawastahili. Kijinsia unaotajwa nchini ni pamoja na mauaji ya kutisha. Tunasikia wanawake wanauliwa, watoto wanakufa, lakini wakati mwingine katika kureact kutokana na ukatili wanaofanyia na wanawake ndio unakuta wanarudishia basi ukatili na kwa ukatili. Kanisa limekwenda wapi?
La unyanyasaji liko pande zote. Akina mama ni kweli kwamba wananyanyaswa, lakini pia hata akina baba wananyanyaswa. Unyanyasaji upo kwa watoto, kwa akina mama na kwa akina baba. Wakina mama wanaonekana kama wananyanyasika zaidi kwa sababu wao hawana nguvu ukilinganisha na kina baba. Na sababu hiyo ndio sababu ya msingi ambayo inaonekana kwamba wao wananyanyasika. Lakini kimsingi hata kina mama wapo, kina mama ambao wanawanyanyasa sana kina baba, ambao kama kanisa mikakati yetu tupo tayari na mlango uko wazi, tunafungua mlango kwa ajili ya kuwapokea kina mama wale ambao wanahitaji ushauri, wanahitaji usaidizi. Manake kazi ya kanisa ni kuwasaidia watu, ni kuwafungua watu, kama Yesu anavyosema kwamba yeye kazi yake amekuja kuwafungua waliofungwa, kuwaganga wale ambao wameumizwa. Siku zote tunasema hii habari ya ukatili, kanisa halikubali ukatili. Kanisa linataka watu waendelee kuifurahia hii neema ambayo Kristo ameileta kwayo, tuendelee kuishi na kuendelea kuwa na matumaini ambayo Kristo ameyaleta kwetu.
Nitasimama katika Yesu na nitamshuhudia Kristo, sitamshuhudia nabii, sitamuinua nabii. Hata angesema kitu ni nani, sitakuinua hata kama wewe ni nabii, hata sikuinui. Haleluya! Nitamuinua Yesu aliyeniokoa.
Wanawake wengine kwa kweli tunaona kabisa ya kwamba huyu mtoto wa mtaani kanisa lingembeba, lingemchukua, likamweka karibu, huyu mtoto angelikuwa mtoto ambaye amejua upendo ule wa Yesu Kristo, kwa sababu kanisa linafundisha pia upendo wa Yesu Kristo. Mtoto huyu angesogezwa karibu na kanisa, angekuwa na utetezi mzuri.
Unyanyasaji ili usiweze kuendelea tena. Natamani msingi mzuri ujengwe.